Ni msala juu ya msala baada ya kushinikizwa kujiuzulu kama rais wa shirikisho la soka la Hispania, Luis Rubiales amepandishwa kizimbani kwenye mahakama ya Madrid kujibu mashtaka ya jinai kwa kumbusu mdomoni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake Jenni Hermoso. Hakusema chochote wakati akiingia kwenye mahakama hiyo kukabiliana na madai ya shambulizi la kingono. Rubiales mwenye miaka 46 anasisitiza kuwa mchezaji huyo alikubali ambusu wakati alipokuwa akisherehekea Hispania kunyakua kombe la dunia la wanawake. Mahakama hiyo itaamua iwapo swala hilo lifunguliwe kesi. Waendesha mashtaka wa Hispania tayari wamewasilisha malalamiko ya jinai dhidi ya rais huyo wa zamani wa RFEF. Hispania ilishinda kombe la dunia katika fainali iliyofanyika huko Australia Agosti 20, lakini ushindi wa timu hiyo umetiwa dosari tangu Rubiales ambusu Hermoso wakati wa kusherehekea baada ya kupulizwa kipenga cha mwisho. Ameendelea kujitetea kuwa pindi aliposhika kichwa cha Hermoso na kumbusu mdomoni lilikuwa ni swala walilokubaliana wote. Hatimaye Jumapili iliyopita alijiuzulu na kudai kuwa ana imani katika ukweli na atafanya kila awezalo ibaki kuwa hivyo. Hermoso mwenye miaka 33 anasema hakuwa amekubali apigwe busu. Kama akishtakiwa na kupatikana na hatia, Rubiales anaweza kupigwa faini au kupewa kifungo jela. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.